Nataka nihakikishie wakazi wa West Pokot ya kwamba zile kesi ambazo ziko pale High Court wasiwe na wasiwasi, hizo tutazipeleka vizuri.
Kama kuna kesi ambaye labda inaweza tatuliwa katika njia mbadala ambaye si lazima iende kotini, itakuwa ni mzuri pia kuliko kurudika kesi pale mahakama.
Ninalaani kile kitendo ambacho mzee wa kijiji, chairman wa Central, aliumia sana. Kitendo hicho ni kama mara ya pili.
Ni saa 5 kamili majira ya Afrika Mashariki. Haya ni matukio kwa ufupi na Radio 47. Mimi ni Beatrice Maganga. Raia 45 wa Ethiopia wamekamatwa katika visa viwili tofauti katika operesheni dhidi ya ulanguzi wa watu. Watu 32 miongoni mwao walikamatwa katika eneo la Loitoktok kwenye kaunti ya Kajiado walipokuwa katika harakati za kuvuka mpaka kuingia nchini Tanzania. Watu hao wamekamatwa katika eneo la kiwanja ndege. Wanaume 17 miongoni mwa waliokamatwa walikuwa katika chimbo na wengine katika nyumba walikokuwa wamejificha. Aidha, katika eneo la Isebania kwenye kaunti ya Migori, raia 13 wa Ethiopia walikamatwa. Kiongozi wa kundi lililoongoza operesheni hiyo George Mutonya amesema kwamba watu wanne wanaohusishwa na ulanguzi wa watu akiwemo mwanamke mmoja wamekamatwa kwa kuhusishwa na ulanguzi huo wa watu na wanatarajiwa kuwasilishwa mahakamani. Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kisii walio na ulemavu wa kutembea na uti wa mgongo baada ya gavana wa kaunti hiyo pamoja na wakfu wa Walkabout kutoa wito ama viti vya magurudumu na matibabu kwa wagonjwa wa uti wa mgongo. Tayari uchunguzi kwa walioathirika umeanzishwa katika kaunti ili kubainisha iwapo hali zao zinaweza kurekebishwa. Watu zaidi ya 100 pamoja na watoto wanatarajiwa kunufaika katika awamu hii ya kwanza ya ufadhili huu. Kwingineko, idara ya mahakama kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi inalenga kufungua mahakama nyingine mbili katika maeneo ya Alale na Sigor ili kuwafikia wananchi wengi wanaohitaji huduma hizo. Akizungumza baada ya kufanya kikao na gavana Simon Kachapin, jaji wa mahakama kuu ya Kitale na ambaye pia anahudumu katika mahakama ya Kapenguria Anthony Mrima amesema kwamba lengo la hatua hiyo ni kuwapunguzia wakazi wa maeneo hayo gharama ya kusafiri hadi Kapenguria kutafuta huduma za mahakama.
Ili watu wetu wasitumie muda mrefu na gharama nyingi kufika mahakama ili kuweza kupata huduma za mahakama. Nilipofika nilichukua ratiba ya zile cases na nataka nihakikishie wakazi wa West Pokot ya kwamba zile kesi ambazo ziko pale High Court wasiwe na wasiwasi, hizo tutazipeleka vizuri. Nimezipima na nimeona kwamba hizo sio za kuwa na wasiwasi, hizo tutamaliza kwa wakati unaofaa, kwa hivyo wasiwe na wasiwasi.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti hiyo Simon Kachapin ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuongeza mgao wa fedha katika idara ya mahakama ili kuiwezesha kufanikisha juhudi za kuhakikisha kwamba inapeleka huduma zake karibu na wananchi kwa kujenga mahakama zaidi.
Kama kuna kesi ambaye labda inaweza tatuliwa katika njia mbadala ambaye si lazima iende kotini, itakuwa ni mzuri pia kuliko kurudika kesi pale mahakama. Kama sehemu kubwa ya West Pokot kwa mfano, bado mashamba ni zile za jamii, ownership ya shamba bado sana iko kwa jamii. Kama kuna kesi ambaye inaweza kufanyika pale ambaye haiathuru mambo ya justice, inaweza tumika na wazee pale.
Baadhi ya wazee wa mitaa na wale wa nyumba kumi mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi wametishia kuacha kazi iwapo serikali haitawapa usalama wa kutosha. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Randu Tomik, wanasema kuwa hatua hiyo imetokana na kisa cha hivi majuzi ambapo baadhi ya wazee wa vijiji walivamiwa na magenge ya wahalifu walipokuwa wakitekeleza majukumu yao. Wazee hao aidha wametoa wito kwa idara ya usalama mjini humo kuliangazia suala hilo kwa kina na kuanzisha uchunguzi wa magenge yanayotekeleza uvamizi huo kwa wazee.
Ninalaani kile kitendo ambacho mzee wa kijiji, chairman wa Central, aliumia sana. Kitendo hicho ni kama mara ya pili, kuna mwingine hata aliuawa.
Tumeamua wazee wa mtaa wa Malindi na mabalozi wa nyumba kumi tuache kazi kwa sababu hatutambuliki. Idara ya usalama hapa mjini Malindi itulinde.
Kauli hiyo imetiliwa mkazo na mratibu wa mipango katika ofisi ya mbunge wa Malindi Dickson Chilango, huku akishutumu idara ya usalama mjini humo kwa utepetevu wakati visa hivyo vinaporipotiwa. Hata hivyo, Chilango amedai kuwa licha ya visa hivyo kuripotiwa, maafisa wa usalama hawajakuwa wakivishughulikia ipasavyo.
Wakati walipokuwa wamevamiwa, walipiga simu kwa OCS, walipiga simu kwa walinda usalama ya kwamba sisi sasa tumevamiwa. Walipiga simu zaidi ya 40, zaidi ya lisaa lizima hakuja gari ya polisi, na mwisho majambazi wakaamua kuwaua.
Sisi tunahubiri usalama, tunafanya yani, tunataka vijiji vyetu viwe salama, lakini kama usalama utakuwa sisi wenyewe ndio hatuna usalama, tungeomba tu serikali tafadhali iangalie usalama wetu.
Na ni hayo tu kwa sasa. Habari zaidi ni saa 6 kamili kwa matukio kwa ufupi na Radio 47. Mimi ni Beatrice Maganga.
Radio 47 kwa habari za kuaminika. Haya ni matukio kwa ufupi.